Mimi kwa majina naitwa Anton Ndaba, ni meneja wa hili soko la samaki Mwaloni Kirumba. Soko linapatikana katika wilaya ya Ilemela, kata ya Kirumba. Kama nilivyosema kwamba ni soko la samaki Mwaloni Kirumba, ni soko ambalo asilimia kama 97 ni mazao ya samaki, nikiwa na maana kwamba tunapokea dagaa kutoka katika visiwa mbalimbali ndani ya ziwa Victoria, na ikiwa ni pamoja na samaki ambao kimsingi wanakuja wamesha aidha chakatwa, kwa mfano kama kayabo, na pia kuna asilimia chache, kwa sababu ni soko kama soko limekombaini pia na nafaka. Kuna kina mama wajasiriamali wanauza mahindi, wanauza udaga, wengine wanauza ndizi, lakini kuna sehemu ya mamarishe, kuna sehemu wanauza kuni, ili kuleta component kamili ya soko au taswira halisi ya soko. Lakini sababu ni kwa nini linaitwa soko la samaki Mwaloni Kirumba ni kwa sababu ya hizo asilimia, kwamba asilimia kubwa ni mazao ya samaki. Kwa ndani ya soko hapa tunapokea wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Kwa siku tunapokea zaidi ya watu 2500 mpaka 3000 kwa siku. Inalingana na inatokana na hali halisi ya mazao na siku hiyo imekaaje, lakini 2500 mpaka 3000, hii ikiwemo pamoja na watu kutoka hizo nchi za karibu kama Rwanda, Kongo, Kenya na nchi zingine za jirani. Asilimia kubwa ya mazao yanayopatikana hapa ni dagaa, ambayo dagaa kwa asilimia kubwa inaliwa ndani ya nchi, lakini pia tuna wateja wetu ambao wanatoka nje ya nchi, kwa mfano Rwanda, Kongo, na baadhi kutoka Burundi, lakini soko letu kubwa hasa kwa nje ya nchi ni Kongo. Kwa upande wa samaki vile vile ambao ni kayabo, walaji wengi ambao wanasafirisha kwenda nje ya nchi bado ni Wakongo, japokuwa bado sehemu kama za Masasi, Newala, Tandahimba ambazo ni ndani ya Tanzania bado wanakula hizo samaki. Naposema kayabo ni samaki ambayo imeandaliwa kwa chumvi. Yaani wanamchukua samaki akiwa mzima huyu sangala, wanam sprint, wanamkata, wanamuongeza surface area, wanampaka chumvi, wanafanya utaratibu wote wa kufanya dripping ya maji yale, wanamwanika juani, wanamkausha. Kwa hiyo anaitwa kayabo, lakini ni samaki wa chumvi kwa lugha ya kawaida, na kwa lugha ya kigeni ni salted fish. Aina hiyo ya samaki inapendwa sana Kongo, na pia wenzetu wa Mtwara wanaipenda sana, wanaitumia ndani ya nchi. Kwa kifupi tu, hayo ndio masoko yetu makubwa ya nje ya nchi, lakini pia sehemu ambazo dagaa inalika bado ni mikoa ya Dar es Salaam, wanakula sana dagaa kutoka Ziwa Victoria, wanamaanisha Mwanza, Morogoro wanakula sana hizi dagaa, na mikoa mingine yote ndani ya Tanzania wanazitumia dagaa na zinapatikana. Chumvi sio chumvi yoyote. Chumvi, kuna aina ya chumvi ambayo wanapaka chumvi kwa ajili ya kuihifadhi, kuipreserve ile samaki. Unavyoweka chumvi kwenye samaki, maana yake unaondoa yale maji ambayo samaki inayo. Yaani hata wewe kwenye mwili wako una asilimia kadhaa ya maji. Kwa hiyo unapoweka chumvi, ina maana unatoa maji ambayo yamo kwenye mnofu wa samaki, sasa inaingia chumvi. Na chumvi kwa sababu ni namna ya kupreserve, kutunza ule mnofu wa samaki. Kwa hiyo inakaa kwa muda mrefu. Hata wadudu sio rahisi kumshambulia samaki ambaye amepakwa chumvi. Kwa hiyo samaki huyo anadumu kwa muda mrefu, anaweza akaenda mpaka mwaka mzima akiwa bado yuko sawa sawa. Lakini katika ulaji kuna namna ya kumwandaa, kwa sababu lazima tena umtolee ile chumvi. Maana yake lazima umloweke kwenye maji ambayo hayana chumvi kwa muda fulani, umbadilishie tena umbadilishie, kwa maana ya kupunguza ile chumvi. Kama tunavyoelewa kwamba ukimweka samaki au Ukimweka samaki mwenye chumvi kwenye maji, obvious chumvi inatoka kwenye mnofu inakuja kwenye maji, kama ulivyofanya awali kwamba unapopaka chumvi yako kwa yule samaki, maanake ni kwamba maji yanatoka kwenye samaki yanaenda nje, yanaipisha ile chumvi. Ndio hivyo hivyo, yani process inakuwa ni kama ile ile. Tunamloweka tena kutoa ile chumvi kwenye mnofu kurudi kwenye maji. Usafi wa soko unafanywa na wenye soko wenyewe. Yaani wanasema mchawi mpe mtoto alee. Ina maana kwamba wenye soko wenyewe ndio wanafanya usafi. Nikiwa na maana kwamba soko linaundwa na kamati. Soko lina cooperatives ndogo ndogo. Kuna ibanda, kuna ushirika mwingi mwingi wa kina mama wa marishe na vitu kama hivyo. Sasa huo huo ushirika unajenga tena uongozi wa juu ambao wanaita uongozi wa soko. Ina maana kila ushirika unatoa mtu mmoja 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 mmoja, wana compete. Wakisha compete wanampata kiongozi ambaye anakuwa ni kiongozi wa soko, ambayo bodi yake inaundwa na hawa hizi cooperatives ndogo ndogo. Kwa hiyo utaona kabisa kwa kuwa usafi unafanywa na wenye soko wenyewe, ni rahisi sana kumwambia fulani hapo kwako sio pasafi, fulani 1 2 3. Na tumejitengenezea sheria sisi wenyewe za kuweza kuliendesha soko letu, ikiwa ni sheria zinazo guide soko kama soko. Kuna sheria ambazo zinatoka halmashauri, lakini kuna sheria ambazo zinawagaidi watumiaji wa soko ambazo wamejiundia wao wenyewe, kwamba hatuhitaji mtu kulewa humu ndani, hatuhitaji matusi, hatuhitaji wizi, na kuna adhabu zake. Ukibainika labda umeiba, umetukana, umelewa, kuna adhabu. Unaweza ukaambiwa ukae nje wiki 2, ukae nje mwezi mmoja, ukae nje mwaka. Ni adhabu ambayo kimsingi kama wewe mjasiriamali na unatafuta pesa na unapata riziki zako kupitia ndani ya soko, hauwezi ukakubali kukaa nje miezi 6, kwa sababu unajua chanzo chako cha mapato ni ndani ya soko. Kwa hiyo ndio maana unaona mambo mengine yanaenda vizuri. Hatuhitaji matusi. Heshima ni kwa mdogo na mkubwa. Na unapoingia ndani ya soko lazima uwe na mavazi ambayo hayaleti taswira tofauti katika jamii. Ndio maana ukizunguka ndani ya soko huwezi ukakuta mavazi ya ajabu ajabu. Hata ukiangalia vijana ndani ya soko huwezi ukakuta kijana amevaa mavazi ambayo ni ya ajabu ajabu. Ni vitu ambavyo tumeviunda wenyewe kwa sababu ni wanasoko, ni watumiaji wa soko, tunajua maadili ni kitu gani, tunajua hata kesho na kesho kutwa mwanao anaweza akaja kurithi biashara ambayo unaifanya, au akaja kujifunza mama anafanya nini au baba anafanya nini. Kwa hiyo sio vizuri akatoka na taswira ambayo sio nzuri katika jamii.